Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Mwage umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kwa ajili ya neno. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Ndiyo rehema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa ye, kuoshwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo.
Kuoshwa itutakasayo
Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kuoshwa hiyo,
iwe safi mno kwa damu ya kondoo. Kuoshwa
kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo.
itutakasayo kondoo,
Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya
iwe safi mno damu ya kondoo.
yatupwe, yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Uo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Tiririka damu kondoo.
Kuoshwa ye,
Kuoshwa
kuoshwa kwa damu ya Yesu.
damu
Makofi.
itutakasayo kondoo,
Takasayo ya kondoo. Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe
iwe safi nguo nyeupe mno
umeoshwa kwa damu yako.
kwa damu ya kondoo.
Atakapo kuja Bwana, uwe safi, uwe safi kwa damu ya kondoo.
Atakapo kuja uwe safi kwa damu ya kondoo,
Yafae, yafae kwenda mbinguni, mavazi ayafuliwe kwa damu ya kuoshwa ye,
yafae kwenda mbinguni mavazi kwa damu ya kondoo. Kuoshwa
kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo.
damu itutakasayo ya kondoo,
Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya akuoshwa hiyo, oshwa, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo.
iwe safi nguo mno damu ya kondoo. Kuoshwa damu itutakasayo kondoo,
Ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
iwe safi damu ya kondoo.
Tutakwenda kusimama, some neno la Mungu. Msiseme. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2, pia tutasoma na Kutoka. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Simama we damu. Simama.
2 inasema, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Nasoma Kutoka 20, Kutoka sura ya 20, Kutoka 20 na mstari wa 5. Aya, mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Amen.
Amen.
Maomba. Kaa vizuri wewe. Naomba Mungu. Tunakushukuru Yesu Kristo, mpaji wa uzima ni wewe. Jioni ya leo Baba umetupa nafasi hii kwa neema yako. Si kwamba sisi ni wazuri kupita ambao Yesu wamefariki siku ya leo, ni neema yako tu Bwana. Na ndio maana ulisema tuishikilie maadamu neema bado inapatikana. Maana itafikia wakati neema hii itatoweka. Ndio maana umeahidi kwamba wakati wa mwisho Baba kutakuwa kulia na kusaga meno. Watu watakimbia na kulilia kwamba miamba ikaweze kuangukia, wasiweze kuona utukufu na hukumu ambayo inayokuja inayofanyika katika dunia hii. Baba, tusaidie jioni ya leo. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika neno lako kweli. Baba Yesu Kristo, tunaamini kwamba neno lako bila Roho Mtakatifu Baba ni mauti, lakini neno likiwa na Roho, basi Mungu tunaamini kwamba uzima wako utakwenda Yesu Kristo kuingia ndani yetu. Tujalie neema hii na machache ambayo tumeweza kuyasoma jioni ya leo Baba, tunayekabidhi mikononi mwako, kaweze kuyabariki pia na mioyo yetu itakapokwenda kuisikia na kupokea neno lako jioni ya leo. Tubariki Bwana. Kwa jina Yesu Kristo tukiweka yote chini ya damu tukiomba hivyo. Amen.
Amen.
Tunasoma maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia hapa. Yeremia ananena hapa kwenye Maombolezo sura ya 5 pale ambapo tunaendelea kusoma. Kaa vizuri wewe. Dama makao kiti. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7 inasema hivi: Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeachukua maovu yao. Amen.
Amen.
Kwa mara nyingine tena jioni ya leo nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu ametupa tena neema, tupa hii nafasi tukaweze kusikiliza neno lake, tule mkate wa uzima.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunaendelea na somo yetu ya damu ya ukoo. Damu ya ukoo ambayo ya kipengele hiki kinaelekea kuisha, maana ya mambo yako mengi, lakini tunafupisha fupisha, tutakuwa tunachanga changa kwenye somo zingine kile ambacho Mungu atakachokwenda kutupatia na akituongoza, tunachanga hivyo, inaingia umo umo, kwa sababu neno la Mungu ni mnyororo. Yaani unapotoa hiki kingine kinaongezeka, kingine kinaongezeka hadi kwenye ukamilifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Juzi tulikwenda kuona Nabii alivyokwenda kutuambia kwamba kupitia vitabu ambavyo alikuwa anasoma wakati akiwa mtoto mdogo, vile vitabu ambavyo alikuwa anavisoma vikawa roho yake. Akachukua roho fulani kutoka kule. Bwana tusaidie sana. Alipokuwa anasoma habari za Tarzan kama anavyosema alipokuwa anasoma hadithi za Tarzan, na yeye akawa Tarzan, na yeye akatamani kuwa Tarzan. Ndio nabii alituambia hivyo. Pamoja. Lakini wakati Mungu alipomsaidia, alipokuja kuona kuna kitabu kimoja ambacho kilibadilisha maisha yake, ambayo ilikuwa ni Biblia. Biblia ndiyo kitabu pekee ambacho kinaweza na kina uwezo wa kubadilisha mwanadamu na akawa mtakatifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndicho ambacho yeye alikwenda kukisoma na kikambadilisha. Sawa?
Amen.
Okay. Pia tukaona kwamba tulisema, ama wakati tuliponukuu nabii tuliona kwamba katika asili ya mwanadamu, katika asili ya mtu kuko mambo ambayo anayapokea anapozaliwa hapa duniani kulingana na damu ya ukoo ambayo ametokea. Kuna karaktere, kuna tabia fulani ambazo yeye hupokea kutoka kwenye ushawishi wa baba na mama. Sawa, eh? Tulienda kuona hivyo. Sasa tukaona kwamba kuna asili ambayo ni ya kwanza, kuna asili ambayo kwa mfano familia, tunatoa mfano ambao uko hai ya ndugu Branham, wote kuanzia baba na mama yake, yaani ukoo mzima walikuwa na pepo ya hasira kali. Hii ni pepo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hii ni pepo ambayo aliirisi kwa baba na mama. Yaani chochote ambacho unapokea kwa wazazi na ambacho ni kinyume ya neno, hiyo ni pepo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wababu wazaababu kama walikuwa ni wafumu, na we unakuwa mfumu, yaani unapokea pepo ambayo ilikuwa ndani ya babu ya mzababu yako, inakuja ndani yako, ile ile pepo inakutumikisha na wewe unakuwa mganga wa jadi. Ni pepo. Wafumu wote ambao uko na waona na ambao ushawahi kuwasikia, wote wanatumikishwa na mapepo ya shetani. Pamoja?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Hawakuanzia leo, hata mubibilia walikuwemo wafumu. Simoni mchawi alikuwepo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alikuwa ni mfumu, akataka anunue Roho Mtakatifu kwa Petro. Petro akamkemea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Maishara ambayo aliyaona akasema, hata huyo roho ambayo iko na Petro anafanya mambo makubwa kuliko hata mimi. Je, wafumu wafanyagi ishara?
Amen.
Si wanafanya? Lakini walipoingia presence ya Mungu, Roho Mtakatifu alipokuwa ndani ya Petro, zile nguvu hazikuwa na chochote. Akataka anunue Roho Mtakatifu, akamwambia Roho Mtakatifu hawakuwagi wanamnunua. Unasikia vizuri?
Amen.
Akamkemea Petro. Sasa tukaona kwamba katika hali ya kuzaliwa, unapozaliwa katika familia fulani yoyote ile, iwe ya wapagani au ya Wakristo, katika kuzaliwa mara ya kwanza Wewe unapokea asili ya dunia hii, yaani unapokea asili ya dhambi ambayo inatoka kwa baba na mama. Pamoja?
Amen.
Tukaona nabii walikuwa na pepo ya hasira kali ya kukata msumeno, lakini Mungu akamsaidia kwa neema yake akampa Roho Mtakatifu, hii pepo ikatoka. Sawa?
Mm.
Si kwamba eti alimpa roho nyingine, ilikuwa roho ile ile, lakini akampa tabia nyingine. Asema nabii eti mtu anapozaliwa mara ya pili sio kwamba anapewa roho mwingine. Sawa? Inakuwa ni roho ile ile ambayo ilikuwa inamilikiwa na shetani, lakini sasa nguvu za Mungu zinapoingia ndani yako, shetani anatoweka, Mungu anakupa tabia yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana unakuta mtu alikuwa mlevi na baadaye anaacha, anakuwa mtu mzuri. Ni roho yule yule ambaye alikuwa ndani yake, ni mtu yule yule, lakini tayari amekuwa amebadilika. Sio yule wa zamani, anakuwa mtu mpya. Pamoja?
Amen.
Sasa kuna hizi asili ambazo mtu anazaliwa nazo ambazo zinatokana na shetani, hizi zinahitaji kuzaliwa mara ya pili. Na kuna asili zingine ambazo tunapokea sisi kwa baba na mama ambazo ni ziko na tirele za kawaida, lakini hazitokaki, lakini pia sio dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lakini sio dhambi, ila alirisi kwa baba na mama au alirisi katika ukoo wao, lakini sio dhambi. Neno la Mungu haijahukumu. Tukaona kwamba hasira ambayo ilitoka, ambayo ndugu Branham alikuwa nayo, ambayo alirisi kwa baba na mama. Pia tukaona tena kwenye asilia ya ukoo wao walikuwa wawindaji. Wawindaji. Sawa?
Mm.
Asili yake ingine ya pili, je, kuwinda ni dhambi?
Mm.
Hapana, hapana. Kuwinda ni dhambi?
Hapana.
Kuvua samaki ni dhambi?
Mm.
Hapana. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi za mafamilia ambazo ukoo wao tu wana kipaji cha uvuvi, wengine wana vipaji vya kusoma, wengine wana vipaji vya kuwinda, lakini jalishi vyovyote viko ndani ya miili yetu au katika maisha yetu, kikubwa vyote vinahitajika kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo hata kama uko na asili ya baba na mama ambayo haitokani na dhambi, lakini unahitajika kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Nicodemus alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Alikuwa ni mwalimu ambaye anafundisha neno la Mungu, lakini hakukuwa na Roho Mtakatifu. Je, kuhubiri ni dhambi?
Hapana.
Kwa hiyo kuhubiri kwako hakutoshi kama hujawa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana mkila domene, mkila hatua kunahitajika kuzaliwa mara ya pili. Sawa?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Chap chap toka kwenda. Ngoja tusome nabii hapa, tuangalie nabii anavyokwenda kusema. Ngoja nijisome hizi jumbe, alafu tutaenda kwenye kipengele kingine kwa kuonyesha tu namna gani tunaelekea kumaliza hii somo ya heredite. Tunasoma ujumbe wa tarehe 25 mwezi wa 7 62. Tarehe 22 mwezi wa 7, ujumbe unaitwa utuonyeshe Baba ya tutosha. Montre-nous le Père, et cela nous suffit. Alihubiri Salem, Oregon, Marekani hapa. Ni aya 209 hadi 10. 209 hadi 210. Nisema tarehe 20 na ngapi? 25, tarehe 25 pa 22. Tarehe 25 mwezi wa 7. Hiyo hapo ni ujumbe mwingine. Tarehe 25 mwezi wa 7 62 ilihubiriwa Port Alberni, British Columbia. Yaani huku ni Canada huku kwenye alihubiri ndugu Branham. Aliye mkuu kuliko Sulemani yupo hapa. Il y a plus que Salomon. Il y a plus que Salomon ici. 209 hadi 10. Nabii anasema hivi: katika kumaliza nasema hivi. Nabii anasema hivi, katika kumalizia anasema hivi, aliona kitu halisi. Hicho ndicho waaminio wa kweli wanachotaka kuona, kitu halisi. Kumbukeni jambo lile lile linalomwokoa mwaminio halisi kumhukumu na kumpeleka kuzimu asiyeamini. Unasikia vizuri? Na wewe nitakuzaba kofi. Tuko pamoja?
Amen.
Neno lile lile la kweli ambalo linaokoa mwamini wa kweli ndilo neno hilo hilo ambalo linahukumu mwingine, linampeleka kuzimu. Pamoja?
Amen.
Maji yale yale ambayo yaliokoa Nuhu katika safina ni maji yale yale tena ambayo yaliua wengine. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yaani kila wakati inakuwa ni hivyo, ndio Mungu anavyofanya kila wakati. Kama leo ametuma neno la Mungu, ujumbe wa wakati, ujumbe huu unakuja kwa lengo ya kuokoa wateule, pia unakuja kwa ajili ya kuhukumu ambao wataka ukataa kuufuata. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham.
Ndio ni le 29.
Eh?
Le 29.
Paragrafe.
Tarehe ya
Tarehe 25 mwezi wa 7 62. Aliye mkuu kuliko Sulemani yupo hapa. Tarehe 25 mwezi wa 7 62 DSNF paragrafe. Jambo lile lile linalomwokoa mwaminio halisi humhukumu na kumpeleka kuzimu asiyeamini. Maji yale yale yaliyomwokoa Nuhu yalimzamisha asiye amini. Hukumu ile ile iliyomwokoa mwaminio ilimuua asiyeamini. Roho yeye yule leo hii, Branham anakuja leo sasa. Roho yule yule roho yeye yule leo hii ambaye mwaminio humpokea atamhukumu katika siku ya hukumu yule asiyeamini. Mnaona?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Roho Mtakatifu ambaye amekuja siku ya leo, Roho Mtakatifu ambaye ni ujumbe wa wakati. Ujumbe huu ambao tunahubiri jioni ya leo ndo utahukumu wengine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Watu leo hawatakubali, baadhi yao hawatakubali kwa sababu hawako mulinye Hawako katika mpango wa Mungu wa kuokolewa, ndio maana hawataki kuamini ujumbe wa Branham. Wanafikiri kwamba sisi tunafuata mwanadamu. Kila siku huko anasema sema Branham yeye ni nani? Yeye ni nani? Kwa nini hamsemi Yesu? Unasikia vizuri? Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, ni watu ndio wenye utasoma. Tunasikia vizuri? Lakini tunajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanena ndani yao. Ndicho ambacho sisi tunakipokea kwa wakati wa leo. Roho Mtakatifu ambaye amemtuma mjumbe kwa wakati wa leo ndiye ambaye tunayemwamini na ndiye ambaye tunayemfuata. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham haiko mkate wa uzima. Tunasikia vizuri? Nisikia mhubiri mmoja anasema eti le pain de vie c'est frère Branham. C'est faux. Branham n'est pas le pain de vie. Biblia yenyewe inasema tu kwamba Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima. Atakayenila mimi hatakufa, hataona mauti, bali ataishi milele milele. Unasikia vizuri?
Amen.
Si ndio aliambia watu yeyote ambaye hatakunywa na kula mwili wa mwana wa Adamu hana uzima wa milele?
Yeah.
Ni Branham ndo alisema. Branham haiko pain de vie. Tunakorije hiyo. Ni kinyume ya neno. Mkate wa uzima ni Yesu Kristo. Sawa? Wengine wanasema eti kama hawaabudu Yesu na waabudu Branham. Unaabudu nini? Eti oh, nous adorons la parole manifestée aujourd'hui. Qui est la parole? Haiko Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno akafanyika mwili. Mwenye alikuja hapa katika mwili alikuwa ni nani? Sio Yesu.
Amen.
Watu wanafikiria kwamba Yesu na neno eti wako tofauti. Hapana. Yesu ambaye ni neno ndo mwenye alijitengenezea yeye mwenyewe ule mwili ambao atakaokuja kuishi huko. Unasikia?
Amen.
Branham haiko mkate wa uzima, c'est faux. Tunakorije ile na bic rouge. Ni pepo ya kuzimu ile. Wanataka wachanganye ujumbe wa wakati, lakini bibi harusi hata danganywa, ndo Branham amesema. Bibi harusi wa wakati wa mwisho kamwe hata danganywa. Branham haiko mkate wa uzima. Mkate wa uzima ni neno la wakati, ni Yesu Kristo mwenyewe. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham haiko Yesu Kristo mwenyewe. Tuko tunasikia vizuri?
Amen.
Yeye mwenyewe alisema je ne suis pas Jésus. Je suis votre frère sauvé par la grâce. Unasikia vizuri?
Amen.
Mwenye aliokoa Branham ni Yesu. Branham hakumuokoa Yesu, bali Yesu Kristo ndo alimuokoa Branham. Na ndo yeye mwenyewe alikuwa ashampeleka kuzimu. Kati ya Yesu na Branham mwenye alipeleka mwenzake kuzimu ni nani?
Yesu.
Branham wakati alipokuwa kule analia, mwenye alimtoa kule ni nani?
Yesu.
Haiko Yesu?
Amen.
Watu hawasomi pepo. Pepo za kidini. Wanafikiri kupenda Branham sana eti ndio Mungu atasikia rehema, eti huyu mtumishi kweli yuko natetea neno langu. Sefo, Mungu yeye anaangalia kwenye neno lake. Hakupiga Musa?
Alikuwa.
Mungu yeye anaangalia neno, angalie tu huko na ubiri namna gani. Ukicheza na kuondoa pepo. Unakuja kutuambia eti Branham ni mkate wa uzima. Ni makosa. C'est faux. Le pain de vie, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Le pain de vie, c'est Jésus. Mangeons le pain pour avoir la vie. Sio kweli? Sio frère alimba Jean Konde. Kwanza Mungu ambariki. Tayari ishakuwa revelation. Jean Konde alimba, le pain de vie, c'est Jésus-Christ. Ce n'est pas Branham. C'est faux et archi faux. Branham n'est pas le pain de vie. Branham hakuniokoa mimi. Branham alikuokoa. Wokovu uko kwa Branham. Branham ndo anasamea dhambi zako. Branham ndo alikufia msalabani. Branham ndo alibakia uchi pale msalabani. Jour V ni Abrahamu. Pep. La séduction très élevée. Na ndio maana Branham alikuambia kwamba Mathayo 24 na mstari wa 24 sio madhehebu, Ni bafrere wenye wataleta ujumbe huu wanakuja kuchanganya. Watu wanafikiri eti kumpenda Branham sana eti kama ndo Mungu na wenyewe atawapenda. Sefo, tunasikia vizuri. Mungu hata kupenda eti kwa sababu ulimpenda Branham. Mungu yeye anaangalia sheria yake inasema nini. Ukienda kinyume na kukonzoa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alianza kuacha watu wa Efeso kifula wewe wa Laodikia. Uko na nini? Alianza kuwafukuza watu wa Efeso. Jangwani aliua watu. We ni nani? Na Paulo akasema Wakorintho wa kwanza sura ya 10, msisahau enyi ndugu zangu jinsi Mungu alivyohukumu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri jangwani. Wengi wao walihukumiwa kwa sababu Mungu hakupendezwa nao, wakakufa. Na leo tunakufa katika kifo cha kiroho. Mtu akiwa anasimama hapa na aisha kufa tayari. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pastor wako akisimama hapa na anawaambia vitu ambavyo viko kinyume ya neno, vile ambavyo mnapokea na kusemea amina, muko sele kwa sababu ya kupotea, mnapigwa muhuri kwa sababu ya kupotea. Na ndio maana hapa ni kukaa makini sana. Unaambia watu neno kwa makini sana, kwa sababu ukiweka kuongeza na kupunguza iota tu ya neno, yule mwenye ataitikia amina kule anapigwa sele, anapigwa so iko sele, anapigwa muhuri wa kutokuamini kwa sababu ulimpa neno ambalo sio la kweli. Tunasikia vizuri? Watu wako Abraham, wewe Branham c'est le pain de vie. Amen, amen. C'est faux. Il n'est pas le pain de vie. Le pain de vie c'est le Seigneur Jésus-Christ. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Pepo wewe. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hivi: Roho yeye yule leo hii ambaye mwaminio humpokea atamhukumu katika siku ya hukumu yule asiyeamini. Roho huyo ambaye amekuja leo ni nani? Ni roho ni wa Branham. Subiri, mtachomwa moto na shetani mwe. Mnaona? Hadithi ndogo tu kwa ndugu zangu Wahindi na wote, ninapenda kuwinda. Lo, napenda sana kuwinda. Unasikia Branham? Jamani, jamani, hiyo ni asili yangu ya pili. Unasikia? Ni asili ya pili ya nani? Ya Frère Branham. Hiyo ni asili yangu ya pili. Uongofu wangu haukuwahi kuniondolea hilo. Nasikia huko eh?
Amen.
Ijapokuwa aliamini neno la Mungu, ijapokuwa aliamini neno la Mungu ndugu Branham, hii asili haikutoka. Unasikia vizuri? Ndio maana tuliuliza swali, je, kuwinda ni dhambi? Sio dhambi. Ni asili ambayo Branham alibakia nayo hadi gisa alienda mubudongo. Unasikia vizuri? Kuko watu leo. Eti Yesu wakati alipofufuka na yeye Branham tayari hivi anafufuka. Auamini Yesu alifufuka? Branham alifufuka? Iko wapi? Haijafufuka Branham? Sasa mimi nakwambia mafundisho ya bongo. Eti kama Yesu alifufuka basi na Branham naye aishafufu, iko wapi? Mwili wake ambao unaoza mkaburi ndio anasema eti haita alifufuka, alifufuka iko wapi? Unasikia vizuri? Watu wako wanataka walinganishe Yesu na Branham, eti wako sawa sawa. Hawako sawa sawa. Unasikia vizuri? Hawajawahi kuwa sawa sawa, hawako sawa sawa na watakuwa hata siku moja sawa sawa. Wakati aliingia kiwango cha sita, aliyekuwa juu yake alikuwa nani? So alimuuliza, yeye mwenyewe alikuwa anatamani amuone nani? Yesu Kristo.
Yeye mwenyewe Branham ambako anasema eti alifufuka. Iko na lilia, anasikia hamu amuone mwenye alimuokoa. Wanamwambia hapana, haiko wapi, iko juu yako. Kiwango cha ngapi? Cha saa? Pepo wewe, mhubiri mchanga. Unafikiri kujua Kifaransa ndio kujua neno? Ndio kuwa na Roho Mtakatifu? Mungu anakujaga anajifunua kwa wanyenyekevu. Leo tutasoma siri, tutawaambieni siri za Mungu. Ndio nini? Mungu haiko kwenye vitu vikubwa vikubwa. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Basi tunasikia vizuri. Eti kama Yesu alifufuka, Branham naye alifufuka. C'est faux. Wende waabudu, wende waweka kanisa yako wewe naabudu Branham. Andika tu pale Branham is God. Na uanze kuabudu katika jina ya Branham. Tukujue vizuri. Na ubatize katika jina ya Branham. Toka. Uone kama mtarungula sasa hivi. Mtaenda kuzimu. Branham yeye mwenyewe iko na lilia, iko na tamani amuone Yesu. Wewe unakuja kuniambia eti kwamba eti na yeye alifufuka. Iko wapi Branham? Iko Jeffersonville? Iko wapi? Mbona tumuone? Pepo wewe. Roho wa Branham ndo anaongoza kanisa? Branham iko na roho wake? Ni roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndo anaongoza kanisa. Yesu mwenyewe. Si ndio maandiko inasema? Mme wa kanisa ni nani? Toka pale shetani wewe. Ninapenda kuwinda. Lo, napenda sana kuwinda. Sikia huko. Sisi kama tunasomaka Frère Branham, eh? Sio kwamba eti kwa sababu Frère Branham alikuwa ni mhubiri. Tunasikia vizuri? Hatusomi Frère Branham eti kwa sababu yeye alikuwa ni mhubiri. Oral Roberts kuwepo. Billy Graham. Tunasoma Frère Branham kwa sababu tunajua kwamba Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo mwenyewe ndo alimthibitisha kuwa yeye ndo Eliya wa Malaki hii, na yeye ndo amepewa neno kwa wakati wa leo. Ndio maana tunamsoma. Na yeye ambayo tunasoma haiko ya kwake. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ya kwake ndio hii ambayo alikuwa nayo hii. Hii ya hasira kali, ya kuzunguruka nyumba yake anakuwa na roho wa Tarza. Ndio alikuwa ya Branham. Lakini Mungu alipomgeuza kwa mara ya pili, maisha ambayo alikuwa nayo tena hakukuwa tena ya Branham. Ilikuwa sasa ni ya Mungu ndani yake. Tunasikia vizuri? Na ndio ambayo anasimulia watu hapa.
Amen.
Kwa sababu nabii anapokuja kwenu, yeye anakuwa ni fasiri ya neno la Mungu kupitia maisha, kupitia maisha yake. Yaani vile nabii anavyoishi ndio neno kwenu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Soma Biblia utasikia hapo Musa akafanya hivi, Musa ndio neno lote lile vile. Musa akaenda mlimani akafanya siku 40. Akaja na sheria kwenye mawe. Sio kweli, si vinaandikwa?
Mm.
Ile vile ndo maisha ya neno kwa wakati wetu. Na ndivyo hivi ambavyo tunavyosoma hapa. Ndo maisha, ndo neno lote hivi. Hiyo unaposikia hadithi ndogo tu kwa ndugu zangu Wahindi na wote, neno la Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Si Wazakayo wanaandikwa huko.
Mm.
Wakati alipokuwa anapita kwenye mji wa Yeriko akakuta mtu mmoja mfanyabiashara mfupi, jina lake Zakayo, inaandikwa. Lakini wakati alipita pale haikukuwa imeandikwa, waliona. Lakini wale ambao walikuwa inspired na Roho Mtakatifu ndio wakaanza andika, wakina Mathayo, Luka na wanani. Waliandika venye wanaona venye Yesu anafanya. Ndio hii Mathayo hii hadi Yohana. Waliandika venye waliona. Tunasikia vizuri?
Mm.
Leo inakuwa ni neno. Sio kweli?
Amen.
Tutasoma neno leo, tufungue Mathayo. Oh, haya ambayo tunasema ya Mathayo haya ni maisha ambayo Yesu aliyaishi hapa duniani ya kawaida. Ikawa neno. Na yeye huyu kwa kuwa Mungu alimchagua, akamtumikisha, akamuosha, akamtakasa, akaweka roho wake ndani yake, na chochote alichokuwa akisema anakuwa ni neno la Mungu.
Mm.
Anachokisema inakuwa ni neno la Mungu kwetu. Ndo haya, ndo maana tunasoma Branham. Sio kwa ajili yake yeye.
Sawa?
Amen.
Napenda sana kuwinda jamani, jamani. Hiyo ni asili yangu ya pili. Uongofu wangu haukuwahi kuniondolea hilo. Nami ningetaka kusimulia hadithi ndogo ya kuwinda hapa, ambapo Mungu aliniambia hasa. Mchungaji wenu ndugu Byskal anakumbuka kisa hicho. Ndugu Sothmann kule nyuma, ambapo yeye aliniambia yale nitakayofanya hasa, mahali ningeenda, kuro ambaye ningempata, mahali angekuwa amelala, mtu angekuwa amevaa shati la kijani kibichi, na ningemuua dubu mkubwa mkali wa kijivu kabla sijarudi. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli. Ndugu Sothmann anamuuliza kule, mamia ya watu niliwaambia. Unasikia?
Amen.
Kwa kumalizia hapa tunasoma hii ya 64, ujumbe wa 64, tarehe 10 mwezi wa 4 64, tarehe 10 mwezi wa 4 64. Tunafupisha fupisha kwa sababu tushavisoma. Tarehe 10 mwezi wa 4. Ishara za kimaandiko za wakati huu. Alihubiri Birmingham kule Alabama. Ishara za maandiko za wakati huu, tarehe 10 mwezi wa 4 64, aya ya 128 hadi 29, 728 79. Inasema hivi kwa kudhibitisha haya ambayo tumetoka kusoma. Ninajisikia kusema jambo fulani sasa, nami nimelisema hapo kabla, bali nafikiri ninajisikia kuongozwa kulisema tena. Nasikia Branham eh?
Amen.
Na ndio maana sisi unakuta hii jumbe inasema vile vile, tunachukua jumbe nyingine inasema vile vile, ni kudhibitisha yale ambayo ndugu Branham amesema. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham na yeye alikuwa anavirudilia rudilia kwenye mahubiri tofauti tofauti tofauti. Anasema hapa, ninajisikia kusema jambo fulani sasa, nimelisema hapo kabla, bali nafikiri ninajisikia kuongozwa kulisema tena. Unasikia Branham eh?
Mhm.
Sio kosa. Kama vile kila mtu ajuavyo, mimi huwinda sana sana, si kwa ajili ya wanyamapori. Mimi napenda kuwa mwituni. Unasikia huko?
Amen.
Lengo kubwa ya kuwinda sio kuwinda wanyama, ni kupenda kuishi mupo.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Mhm.
Ndio naambia mimi napenda kuwa mwituni, yeye na mazingira ya kawaida, kuona miti, majani, akienda kule kwenye milima naangalia jua gisi inachomoza linaingia, ile ilikuwa inampa furaha ndugu Branham, akapenda kuwa mpori. Wasikia vizuri?
Amen.
Asili hiyo ambayo aliirisi, lakini sio kinyume ya neno.
Amen.
Ile ya Tarzana hii ya kwenda mpori iko tofauti. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Kenye kilimtuma huwa anaishi mpori miezi 6 yote, aliona kitabu cha Tarzan wakati alikuwa anasoma. Tarzan na yeye, ile historia ilikuwa inasema alikuwa anaishi naye mpori. Ile roho ikaingia ndani yake na yeye akaenda kuishi wapi? Mpo. Kijana mtoto mdogo wa miaka 10 na zaidi anaenda ishi mpori miezi 6. Aoni baba na mama, iko mpori sangedere vile. Branham. Unasikia vizuri?
Mhm.
Na anarukaruka kwenye miti kawa kama tumbili masoko. Unasikia?
Amen.
Ndio inakuwaga ile picha ya Tarzan.
Anaruka ruka ruka kwa miti hivi. Saka tumbili. Sawa?
Amen.
Branham kupenda kwake pori ilikuwa kwa sababu ya kuishi mule, ya kukaa kule porini. Haikukuwa sana sana kuwinda wanyama pori. Mimi napenda kuwa mwituni. Kama vile kila mtu ajuavyo, mimi huwinda sana sana si kwa ajili ya wanyama pori. Mimi napenda kuwa mwituni. Mama yangu alikuwa chotara, unasikia huko eh? Alikuwa metisi, mama yake Abrahamu, Ela metisi. Alikuwa amechanganya damu ya Uairishi na Kihindi. Sawa?
Amen.
Cherokee. Mama yangu alikuwa chotara. Mama yake alipata malipo ya uzeeni. Mnaona? Huko Tennessee. Unaona kwenye alikuwa anaishi eh?
Mm.
Yaani bibi yake mzaa mama yake Abrahamu alikuwa anaishi Tennessee. Unasikia?
Amen.
Ndio kwa Freemason Tennessee eh?
Mm.
Eh. Ndio kulikuwa kunaishi bibi yake Abrahamu mzaa mama yake. Tuko tunaelewa?
Amen.
Huko Tennessee. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba katika hilo napenda kuwinda. Sawa?
Amen.
Katika hilo nini? Katika huo ukoo wa bibi yake, kwa sababu bibi yake mzaa mama yake alikuwa Muhindi na babu mzaa mama yake alikuwa Muirlande. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana mama yake Abrahamu alikuwa metise. Kwa hiyo Mwirlande wa leo akioa Indienne, sawa?
Amen.
Ama akioa Muhindi wa kike, ama wa kike wakiolewa na Mwirlande wa kiume, vice versa, watoto ambao watakaozaliwa wako chota.
Chotara.
Kwa hiyo Mwirlande hawezi kuoa Muhindi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Kwa sababu wamechanganya damu. Inabidi Muhindi aolewe na Muhindi, Mwirlande aowe mwingine Mwirlande. Tuko tunasikia?
Amen.
Ni sawasawa mweusi kuoa mzungu. Kulingana na neno ni makosa. Mweusi hawezi akaoa mzungu na mzungu hawezi kuoa mweusi. Watazaa machotara. Sawa?
Amen.
Tunasikia?
Amen.
Nabii huyu. Kwa hiyo babu mzaa mama yake Abrahamu alikuwa Mwirlande na bibi mzaa mama yake alikuwa Muhindi ambaye alitokea wapi? Tennessee, Mcheroki, Muhindi wa Cherokee. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba katika hilo, kwa sababu nabii alituambia kwamba kuna asili fulani katika ukoo kuanzia kwa baba na kwa mama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Baba anaweza akawa iko mweusi salikala, na mama kama ni mweupe, unakuta watoto ambao wanazaliwa wanakuwa na rangi kama vile ya weupe weupe vinachangamana, haiko weusi haiko weupe. Tunasikia vizuri?
Amen. Mchanganyiko.
Ni mchanganyo wa mbegu mbili, ni ile damu ya kutoka kwa baba na mama, sawa? Kwa sababu hata mama na yeye ana damu ambayo alitoa kwa nani?
Mm.
Kwa baba yake. Baba naye iko na damu ambayo alitoa kwa nani? Kwa baba yake. Kinachompa nafasi yule baba kusema kwamba yule mtoto ni wa mwanaume ni ile ile damu. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa?
Mm.
Ni ile damu ndo ambayo inasemekana na ambayo ndo inakuwaka inathibitisha kwamba huyu ni mtoto wa fulani wa fulani. Hata wakikupima DNA, wakienda pima kule DNA test, DNA test ambayo ni Mfransa tunaita ADN. Sawa eh?
Mm.
Wanaangaliaga kama mtoto huyu ni wa baba ama haiko wa baba huyu. Wanaangalia damu.
Wanaangalia makromosome ambayo iko mule, ambayo ina constitute ile damu ya ule mtoto kama inaambatana na ya baba yake. Ndio maana wanachukua damu ya baba na ya mtoto waangalie makromosome kama vinafana, kama grupe ni moja.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Na mwili inakuwa inaonyesha kwamba hata huyu haiko mtoto wako. Dini haikuwagi na danganyi, inakwambia ukweli.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Mfransa wanaita ADN. Na ndio maana wewe ukiwa Mkristo hautakuwa Mkristo ambaye hauna damu ya Yesu. Utakuwa Mkristo kama uko na damu ya Ye. Kenye kitathibitisha wewe ni Mkristo kama uko na damu ya nani? Na ile damu ndio karaktere, ndio tabia.
Mm.
Kwa hiyo wanapokwenda kupima kule kwa hospitali wanapima tabia, damu, uhai ambao uko ndani ya mtoto kama unafanana na uhai ambao uko ndani ya baba yake.
Mm.
Haijalishi huko anaweza akawa yuko mweupe na baba yake ni mweusi, sio kosa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh, ne mwana abubuta buta bana ba mana wale wa miro. Hapana, tuache ushenzi. Ni ushenzi huo wa zamani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Mtu mweusi anaweza kaoa, anaweza kazala Mchina?
Hapana.
Inawezekana?
Mm.
Sasa haiwezekani. Lakini anaweza akazaa hata mtoto ambaye angalau anaonekana mweupe. Haiko mzungu lakini ni mweupe. Sio kweli?
Mm.
Wewe utashituka.
Hapana.
Tuachane na hiyo mamila ya zamani. Ama utabuta bana ba mano na wale wa miro. Bachuta tucho wa mamwe. Atubeleke ngeni mangwalo ya mboka. Hapana, toa ushenzi huu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kikubwa wanaangaliaga dini hii. Hata kama mtoto wako ni mzungu, ni mweupe plito. Mtoto wako kama ni mweupe, wanaangalia tu damu.
Mm.
Tunasikia?
Amen.
Vya sura na vingine havina kazi vile. Sawa?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ndio siku moja wakati dogo alizaliwa, dada mmoja akasema, afre, akakwea kwenye frere, yaani mwana ayo wa mwicho wake kabisa, ale wa maite wa mwicho wake. Nikamwambia basi hakuna shida, kuko shida gani? Yaani wao ikawa mwicho wake kabisa. Ni zambi? Eske ni zambi?
Mm.
Branham anasema kwamba damu ni ya mwanaume, lakini mwili ambao unakuwaga unajiforme mule ndani ya mama yake, mtumbo ya mama yake ni ya mama ya tumbo ya mama ndo inakuwaga ina forme nyama nyama, itakosa kuchukua sura ya kule.
Sawa.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio nabii anavyosema mtumbo mama anapokuwa mjamzito, ile formulaire ule mtoto ambaye anaumbika mule, ile manyamanyama ile inakuwaka inatoka kwa mama. Sasa kama mama ni mweupe, mtoto atachukua nini? Hatakuwa mweupe. Nikamwambia dada, hiyo haina shida. Afe mwana uzae ba mwicho vile. Lola ai ale nchongo. Hatari kabisa. Nikasema huyu anasema kitu ambacho hajui. Kuko dada mmoja aliniambiaka siku moja. Hivyo nilikuwa bado niko mseja hivyo. Dada mmoja akaniambia, akasema frere, weye mke ambaye utakayemuoa weye atakuwa akuzalia watoto wazuri. Na hiyo bweusi mwenye huko nikacheka. Hatari kabisa. Akaanza niambia wa frere, mimi nakwambia utaona wewe mwenyewe siku moja utaona tu. Hiyo bweusi ambao uko nao bwa mzuri, hiyo uko na bweusi bwa mzuri frere. Mungu akusaidia akikupatia mke mzuri, mkichanga damu Watoto wenye kama ilikuwa na waza yeye. Alikuwa ananiambia hivi, tuko hapa, yeye niko hapa, iko Marie, ananiambia. Sikuwagi nasahau ile maneno yake hadi leo. Sasa wakati nilipokwenda kusikia dada akuja kuniambia frere, mwana hiyo bamwito wake. Nikasikia tu, hakuna shida. Tunasikia vizuri. Branham naye ilifikia alikuwa na tabia ya kwao na mama yake. Tunasikia vizuri.
Amen.
Tunasikia Branham eh?
Amen.
Mama yangu alikuwa chotara. Mnajua jambo hilo. Mama yangu alikuwa nusu muhindi wa Cherokee. Yaani alikuwa na 50% ya Wahindi na 50% ya Wairlandi. Kwa sababu baba yake mwenye alimzaa au babu mzaa mama yake Abrahamu alikuwa Muirlande. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lakini upande wa baba yake sasa Abrahamu ndio walikuwa 100%. Tunasikia vizuri? Babu mzaa baba yake na bibi mzaa babu yake, na bibi mzaa baba yake walikuwa ni Wairlandi. Uchotara wa Abrahamu ulitokea sasa wakati baba yake Abrahamu alienda kuoa mama yake. Alienda oa ambaye iko nusu Muhindi na nusu nani? Muirish, Muirlandeze. Unaelewa? Lakini upande wa baba, babu ya Abrahamu mzaa baba yake alikuwa Muirlande. Bibi mzaa baba yake alikuwa Muirlandezi. Ikawa sampusa. Ndio maana Branham iko Muirlande. Sawa? Branham hakuwa Marekani, ni Muirlande. Sasa kwa sababu mama yake alikuwa nusu Muhindi na yeye akachukua damu ya ukoo wa mama yake ambaye alikuwa nusu Indienne na nusu Irlandese. Sasa kwa kufanya hii croisement, kufanya huu muungano, ile damu ikamwambukiza, akachukua tabia ya kukaa mpori, ya kupenda pori, kuwinda mule. Yaani hata kama hakuenda kuwinda, alikuwa anasikia raha tu kukaa mpori, kuona vitu ambavyo Mungu ameumba. Na kupitia vile vitu ambavyo alikuwa anaviona mpori, akasema ndio ilikuwa Biblia yake ya kwanza. Tunaelewa?
Amen.
Ndio yenye anasema hapa. Mama yangu alikuwa chotara, mnajua jambo hili. Mama yangu alikuwa nusu Muhindi wa Cherokee. Mama yake alipata malipo ya uzeeni, mnaona? Yaani bibi yake mza mama yake huko Tennessee. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba katika hilo napenda kuwinda. Katika hilo nini? Katika huo ukoo kwenye mama yangu alitokea upande wa mama yake, yaani upande wa bibi yake Abrahamu, huyo ambaye alikuwa anaishi kule Tennessee. Kupitia kule wa babu zake sasa wa ukoo wa mama yake kwenye huu upande wa Kihindi walikuwa ni wawindaji. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tena walikuwa huku na pepo wa hasira. Tena kufika huku Kwilande baba yake tena mwenye hasira kali. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba katika hilo napenda kuwinda. Unasikia sababu ya yeye kuwinda? Wala uongofu wangu haukuondoa jambo hilo, maana mimi dot. Unasikia vizuri?
Amen.
Alikuwa na binamu yake tena mwingine ambaye alikuwa anaitwa Budi Branham, na yeye alikuwa na hiyo asili ya kupenda kuwinda. Na yeye anapenda kuingia ingia mpori kule. Biblia yangu ya kwanza ilikuwa ni mwitu pori. Ningeweza kuona ua jinsi lilivyokufa maskini, ile mbegu ndogo ilikaa ardhini na kuoza. Yote alikuwa anafuatilia mule mpori. Anaona gisi ua inachomoza, anaiangalia gisi inakufa. Mbegu ndogo ilikaa ardhini na kuoza, kila kitu kilikuwa kimekwisha. Lakini mwaka ujao usingeweza kupata chochote.
Tungeweza kupeleka konzi hilo la mavumbi kwenye maabara.
Mm.
Hakuna mwanakemia ulimwenguni angeweza kuipata chembechembe hiyo ya uhai mle ndani, bali iliishi tena wakati jua lilipochomoza. Iliishi tena, na hiyo ilinijalia kujua kulikuwako na uhai, mauti, kuzikwa, kufufuka. Nasikia nabii? Ile sehemu ambayo huwa inapoozea pale, inakwenda inapotea. Nabii anasema bale ba chemiste bakisema eti bachukue ile udongo ambayo ule huwa imefia pale, waende wapime ku maabara. Maabara wanaitakaje? Kulabo. Kulabo. Wakipima kule ku microscope na vingine hawataviona. Lakini iko mule ndani, iko mule ndani. Kwa hiyo hii haiwezi ikaonekana kwa macho ya kisayansi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Mm.
Hii sasa tarehe 22. Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Hapana, sio hii. Utuonyeshe Baba ya tutoshe. Ya tarehe 22 mwezi wa 7 62. Haya 82, 88, 88. Na wani wai wai. Nilitoa tamshi 88. Utuonyeshe Baba ya tutoshe. Tarehe 22 mwezi wa 7 62.
Na ziko aina mbili. Uko moja ya utuonyeshe na ingine tuonyeshe.
Utu.
Uko ya utuonyeshe
Inaanza u. Utuonyeshe Baba.
Ya mkombi.
Ya 27 60. Paragraphe 88. Utuonyeshe Baba ya tutoshe. Montre-nous le Père, cela nous suffit. Yake ya Kifaransa. Show us the Father. Nilitoa tamshi jana usiku. Hii yote na nakusanya tu tuisome. Tuonyeshe tu nabii anavyoonyesha. Wewe. Nilitoa tamshi jana usiku kuhusu kuwa mwindaji. Yaani ukisoma jumbe ambayo ilitangulia hizi tarehe utasikia tena anasema hivi hivi. Tunasikia? Kuhusu kuwa mwindaji. Napenda kuwinda. Nimewinda tangu nilipokuwa mvulana mdogo. Nasikia nabii?
Amen.
Tangu alipokuwa mtoto mdogo. Nimewinda ulimwenguni kote. Afrika, India na kila mahali. Nasikia Branham, eh? Wengi wenu mnafahamu Bud Branham katika Rain Pass Lodge huko Anchorage, Alaska. Huyu ni binamu yake ambaye alikuwa anaishi hapa Canada, Alaska. Sawa? Alikuwa anaitwa nani? Bud Branham. Unasikia jina inavyotamba kule. Na huyu naye alikuwa na hili jina, hajui kama iko na H A M. Tunasikia vizuri? Ilikuja kufunuliwa tu kwa Branham. Bud Branham, binamu yake huyu. Sawa? Si mtoto wa shangazi yake huyu. Bud Branham katika Rain Pass Lodge huko Anchorage, Alaska. Ndege 16 zinazoingia, huyo ni binamu yangu. Sawa? Tumetoka katika ukoo wa wawindaji na tunakupenda. Huko moja kwa moja ndani yetu tunapenda kuwinda. Unasikia Branham, eh?
Amen.
Ukoo wa Merci Seigneur. Unasikia Branham? Ni ukoo wao walipenda kuwinda. Tumetoka katika ukoo wa wawindaji na tunakupenda. Na huyu Bud Branham naye alikuwa anapenda kuwinda. Nabii anasema Kuko moja kwa moja ndani yetu tunapenda kuwinda. Nami nilikuwa nikienda hadi Colorado kwenye kuko ba Frere Francois Muganga. Kote alifika Frere Branham, kwa naenda na winda mpori. Unasikia vizuri? Hii ni asili ambayo kila mtu anakuwa nayo, ambayo haiko kinyume ya neno. Kuna ambao wana ukoo wa kupenda kuvua samaki. Unasikia vizuri?
Amen.
Wengine wanapenda kusoma sana, ni watu ambao wanapenda elimu, sio kosa. Lakini mwayo yote, hizo zote activity, kikubwa ni kuzaliwa mara ya pili.
Okay.
Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Tunamaliza hiyo kipengele. Sasa tunaingia kipengele kingine ambacho ni kipengele sasa cha magonjwa. Sawa, eh? Pia kwenye magonjwa kuko magonjwa ambayo na yenyewe inaambukizana, inatoka kwa babu inafika kwa mjukuu, inafika kwa mjukuluza, inafika kwa abinda macho hadi leo wako na ile ile ugonjwa. Tuwasikia vizuri? Kwa mfano unaweza ukaona kuko mtu ambaye iko zeruzeru. Unajua zeruzeru? Zeruzeru yani albino. Albino mwenye ana ugonjwa wa ngozi, ile inakuwaga ni ugonjwa albino, albinos, zeruzeru. Unakuta mlinye kama kuko ambaye alikuwaga zeruzeru, mwisho kutatokea mwingine tu ambaye ni zeruzeru. Tunasikia vizuri? Mulinye yenu kama muko mwenye alikuwa na kifafa, siku moja itakujaga kutokea kwa mtu mwingine, kwa sababu ni damu. Tuko pamoja? Sawa? Utasa, kama mulinye mukoo wenu mulikuwa watasa, itakuwa siku moja kuko mwenye atakuwa tasa. Sawa? Branham anasema hata kwa upofu na upofu mou mwenye aoni, na yenyewe inatokana na ukoo. Sawa? Frère Branham ndo anasema. Pamoja?
Amen.
Hmm?
Amen.
Tunaanza tena kwa Branham, yeye mwenyewe ataanza sema. Yeye ndo atakuwa temwe ukilere huyu. Kwa sababu ndo anadhibitisha yote, kwa sababu kama ilianza tokea kwa huyu, ina maana hata kwa mtu mwingine inaweza ikatokea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yeye mwenyewe anakuwa exemplaire mbele ya Mungu, mbele ya neno la Mungu anajiweka wazi. Anasema kwanza ukoo wao, madhaifu ambayo ukoo wake ulikuwa nao, hasira kali, watu wa fujofujo, wa kupigana marisasi, wa kuuana, walikuwa hawana tabia njema, na ndio maana hata mitaani familia yake haikupenda. Unasikia vizuri? Lakini Mungu akampa neema, akamsafisha na akampa jina kama jina ya watu wakubwa ambao wako ndani ya Biblia, na yeye Mungu akamuinua. Tunasikia vizuri? Na ndio maana leo ulimwenguni kote wanampenda Frère Branham. Kuko wa frère wenye wampendi Branham? Utasikia Branham hadi Branham hadi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Nabii anasema hivi, tunasoma Mshekina kwa sababu hii ni ya Kifaransa. Tarehe 22, tarehe 22, tarehe 22 mwezi wa kwanza 56. Jonction du temps. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 56. 22 janvier. Les 5 jonctions du temps. Kwamba muungano tano ya wakati.
Yaani tunasema misangano mukibembe. Misangano etano ya eno ekyanga. Niliona barua moja ya mama alimtumia mukibembe. Ni hatari wazungu. Niko nayo kule huko wanaandika Kiingereza, huko nyuma wanaandika Kibembe. Vile vile. Unasikia? Na maaksa ile ya mase aksa na vingine vyote. Le cinq jonction du temps. Misangano etano yekyanga. Misangano. Unasikia vizuri? Le cinq jonction du temps. Aya ya 23 ni aya moja tu. Nabii anasema hivi. Ushapaona? Tarehe 22 mwezi wa kwanza 56. Les cinq jonctions du temps. Aya ya 23. Auoni hadi hivi? Eh? Eh. Mimi kwa nasema hapa hivi nashindwa kuipata hapo. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 56. Hizo tarehe kwanza zinatosha tu. Au kuzoea ndo maana. Aya 23 inasema hivi.
Yeah.
Et je sais qu'un jour je dois arriver au bout du chemin. Nami najua kwamba siku moja nitafika mwisho wa safari yangu. Si kila mtu atafika mwisho wa safari yake ya hapa duniani, kwa sababu sie tuko ba pèlerin, tuko wasafiri, nous sommes pèlerins et étrangers. Sisi ni wasafiri na wageni katika dunia hii. Je sais qu'un jour je dois arriver au bout du chemin. Umeiona? Je ne sais pas quand ça aura lieu. Na sijui mwisho wa maisha yangu itakuwa ni siku gani au itakuwa ni wakati gani. Presque tous les Branham, presque, yani asilimia kubwa ya Wabranham, yani ya ukoo wa Branham. Sawa? Tuko tunaelewa Branham? Presque tous les Branham, une fois devenus vieux, la plupart d'entre eux ont vécu jusqu'à devenir vieux. Kwa asilimia kubwa ya jamii ya ukoo wa Branham, wengi waliishi hadi kufika uzeeni. Wengi wao walifika uzeeni, lakini si wote ambao walifika uzeeni, lakini wengi wao walifika uzeeni. Une fois devenus vieux, la plupart d'entre eux ont vécu jusqu'à devenir vieux. Ma grand-mère a atteint 110 ans. Unasikia? Yaani bibi mzaa baba yake Abrahamu. Unasikia vizuri? Huyu bibi yake ambaye alikuwa Muirlandese. Sawa? Kwa sasa ndio ilitoka jina Abrahamu. Yaani babu mzaa baba yake Abrahamu alikuwa Muirlande na bibi mzaa baba yake alikuwa Muirlandezi. Sasa ule bibi yake o wake wa Abrahamu Mbota Seke, wakati alipokufa alikufa ikiwa na miaka 110. Alifanya siècle, alifanya karne moja na miaka 10. Un siècle et 10 ans na décennie moja. Kiingereza wanaita decade. Unasikia? Unaelewa? Bibi yake Abrahamu mwenye alimzalia baba yake aliishi hapa duniani miaka 110. Unasikia? Ndio maana anasema presque tous les Branham, une fois devenus vieux, la plupart d'entre eux Ont vécu jusqu'à devenir vieux. Ma grand-mère a atteint 110 ans. Mon grand-père a vécu jusqu'à 90 ans. Babu yake sasa mwenye alimzalia baba yake alifikisha miaka 90. Maomi yenda.
Maandika paka 98.
98, eh? 98, 98 plutôt, sawa. Hapo umeona vizuri. 80, nilikuwa fiki 90 ans. 80, 98 ans. Yaani 90 na Unaona umuhimu wa mie kusoma na wewe unasoma kule. Tayari unanisaidia hapo. Ndio maerere ambayo tunafanyaka hivi. Ndio frère unakuta mwingine anasema kule, frère akusoma alisema vya kumbe ni lapsus, sikuona vizuri. Yeye anasema kule eti nilifasiri vibaya. Hapana, sikuona vizuri. Tunasikia vizuri? Kuko tofauti ya kuona vizuri na kufasiri kitu vibaya. Tunasikia? Ndio ile Branham alimuuliza, ulisema wakati wa Elia ni watu 700 ama 7,000? Kwa sababu tunasikia hapa wewe unasema ni 700. Lakini Biblia iko nasema 7,000. Tuambie hapo Branham ni aje? Akasema, "Ye, ndio kisi nilisema kuja kusikiliza kande vile nilisema 700. Hapana, sikukusudia kusema 700. Elia alibakia na watu 7,000. Akasema mnihurumie, ilitereza, lakini sikumaanisha kusema 700. Lakini aisha isema. Tunasikia? Ndio hii hapa. Nisema 90, kumbe iko 88, 98. Babu yake. Si ndio kwa kulitoka jina ya Branham? Huyu babu yake Branham huyu. Unasikia? Baba yake alikuwa anaitwa Charles Branham. Tuko tunaelewa? Charles Branham. Yaani baba yake ya Charles alikuwa anaitwa Branham. Alikuwa na hili jina, hajui kama iko na jina la ambalo Mungu tayari anaweka ufunuo mule. Babu yake mzaa Branham ndo alikuwa anaitwa Branham. Ye ula huyu haiko Branham huyu. Huyu ni William. Unasikia vizuri? Jina lake ni William. Ndio jina ya huyu. Ile ya Branham ni ile tu nakuta kwa sababu mtu anavuma, unaweza kukuta mtu anavuma na jina ya mtu mwingine. Ndio ikakole hivyo na Mungu naye akakubali tu vile.
Ukoo. Jina ya ukoo.
Ya ukoo.
Ukoo.
Jina ya ukoo ndo alivuma nayo.
Nasemaka bolongo ba fulani. Bolongo ba fulani.
Lakini yeye ukitaka kujua jina propre ya nabii ni William, ndo jina yake. Ndo baba yake alimpa. Huyu mwanangu ataitwa nani? Willy. Ndo jina lake William. Lakini sasa anatamba na jina la ukoo wa Ibonde. Anatamba na jina la ukoo wao Branham ambalo lilitoka kwa babu yake. Ndio maana leo anaitwa Branham na yeye. Mwingine hakuona mwingine anaitwa Budi Branham. Ora alikuwa ni mtoto wa mtu mwingine lakini anatumikisha ile Branham, yaani kuidentify ukoo wao.
Naam.
Bano batu basaka itolo fulani, batu bantu fulani bano. Na huku iko hivyo ilitamba hata Usa alisema alikuwa ni binamu yake, lakini hakuitwa jina la baba yake, aliitwa Budi Branham. Anatamba na jina la ukoo la babu. Ndo anatamba. Si vinakuwa hata mkibembe? Haiko kosa. Tunasikia vizuri. Kunasikia mafunuo ya nabii. Huko naelewa Branham. Tuko bashi fula? Si ndio hii? Bashi Branham. Au labda mimi sisome vizuri.
Ndo.
Presque tous les Branham. Yaani karibia bashi Branham boss. Bana bolela babazee. Epindi bashile ba ochu. Wakati wamekuwa wazee. Unasikia? Hapa. Presque tous les Branham, une fois devenus vieux, la plupart d'entre eux ont vécu jusqu'à devenir vieux. Ma grand-mère a atteint 110 ans. Mon grand-père a vécu jusqu'à 98 ans. Du côté de mon père. Unaona namalizia upande wa baba yangu.
Du côté de mon père. Bashi Branham, Bashi Nsango, Basha Makulu. Ndo hii.
Nena pa shuka ile yawe chumbai. Naona kama sio sasa bolongo bwa Michele
Kama ile ya babu vile.
Eh.
So hata na tuse naye anaitwa Michelle. Inaenda inaenda inazunguruka vile, ndo na yeye alikuwa hivi. Yaani ule chindo ule, ile jina yake ndo ina propage, inazunguruka na wajukuluza wote.
Mm.
Yaani itakuja kuzunguka tu kwa yule mwenye mwanzilishi, ndo huyu Branham huyu. Na yeye wakati alipokuwa na hii jina, na yeye alichukua kwa baba yake. Yaani ni ukoo, ni ukoo, ni ukoo, unaenda unaenda unaenda. Tunasikia?
Mm.
Haiko zambi Branham. Sasa mimi nikikwamini niseme mukanisa na mimi niko mshi fulani, nile nshilo kyonga wetu Mwatembo. Wetu Mwatembo na hata ngai wetu. Bazee wetu balusaka ule. 1 2 3. Nikosa?
Mm.
Unasikia Branham? Haiko mie sio frère Branham. Haiko zambi mtu kujitambulisha kwenye ukoo wao. Haiko zambi. Hiyo tunatiki inaingia muneno hii. Unasikia vizuri?
Mm.
Hiyo ni mila ambayo Mungu anasupport. Na Yesu mwenyewe tukasoma hapa kwenye Mathayo, ukoo wa nani? Wa ye? Hatukusoma?
Mm.
Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Eske Ibrahimu alimzaa Yesu?
Mm.
Ah. Kwa nini anaitwa mwana wa Ibrahimu? Kwa nini anaitwa? Eske Daudi alizaa Yesu? Muukoo wa Daudi. Yesu alimzaa?
Mm.
Alizaa Absalom, Sulemani na ule mwenye alikufa na wengine. Yesu alikuwa emo.
Mm.
Kwa nini anaitwa mwana wa Daudi? Unasikia huko?
Mm.
Mafunuo mengine pa. Au utafuta hii andiko.
Mm. Mm.
Mathayo sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Mm.
Ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi na mwana wa Ibrahimu. Ebonde echindo wasaka Yesu. Na Mariamu alikuwa na mimba kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Unasikia hiyo maandiko?
Mm.
Nenda kuambia bila nabii utakufa, unachanganyikiwa. Watu malize hii haya moja tu. Kwa hiyo anasema upande wa baba yake wote, karibia wote walikuwa wanafikisha miaka ya 100 au miaka ya mingi ya uzeeni kule.
Mm.
Babu yake miaka 98 na bibi yake miaka 110. Siècle.
Mm.
Kama ule ambao niambia ule wa kudetrwa.
Mm.
Miaka 100
110.
na miaka 10 110 Yani kama huyu bibi yake Abraham.
Na ikingaliki sasa.
Na akingali leo hivi.
Mm.
Yaani yeye ni mkubwa hata kwa Branham. Yeye ni mkubwa hata kwa Branham. Yeye. Au wanaweza pishana kidogo.
Hajui kusema tena. Hajui kusema tena.
Hawezi. Sasa kaisha kufa ni maiti. Ndio maana nabii alisema eti watu wenye wanapenda kuishi miaka, nilikuwa nayo kama jana au majuzi hapa nilisoma tena hii jumbe ya hivi. Eti kwa mfano kama Mungu hivi nishakuwa na miaka 50, ndio Branham anasema nishakuwa na miaka mingi hivi, kama Mungu angenirudisha tena niwe na miaka kama vile ya miaka 18 au 20, mimi ningeonekanaje mbele ya mke wangu?
Mm.
Ashuke awe na miaka 18 au 20. Mke wake ambaye alikuwa ashakuwa na miaka 30 na kitu, lakini Mungu anarudisha ile miaka, lakini iko vile vile iko na miaka 18. Nabii anasema utakuwa zombi.
Mm.
Sawa mama, nitakuchapa. Nitoe hapo kama analeta kelele. Sawa?
Mm.
Nabii anasema hivi.
Du côté de mon père, mon grand-père, du côté de ma mère, est mort il y a quelques années. Il y a environ 5 ans, à l'âge de 90 ans. Babu yake sasa upande wa mama yake miaka 90. Ndio yenye nilikwenda kusoma hii nikafikiri ni ile ya kwanza. 90 ans. Ndio hivyo eh? À l'âge de 90 ans et quelques, yani manonantene. Miaka ya 90 na zaidi ndio yenye babu yake mza mama yake Abrahamu alikufa. Du côté de sa mère. Mais mon père est mort à 52 ans. Baba yake Charles alikufa miaka 52 akingali wote. Baba yake Abrahamu alikufa iko 52 akingali jeune makamu. Unaona gisi mambo yanaenda yanageuka geuka. Ndio maana alisema presque. Ina maana sio wote ambao walifikisha miaka ya 90 au ya 100. Lakini wengi wao walifikisha hii. Akasema baba yake tu miaka 52 akakufa. Sikia. Mais mon père est mort à 52 ans. La boisson l'a tué. Nini limuua?
Sumu.
La boisson.
Kinywaji.
Pombe. Pombe, la boisson. Pombe. Alikuwa mpenda. Sasa uko wao Balevi, hatukusoma hapa. Sawa eh? Pombe ndio ilimuua. Sikia. La boisson l'a tué. Mais peut-être que je vivrai jusqu'à devenir vieux. Huenda na mimi nitaishi hadi nitakuwa mzee. Generalement, hii ni jumbe moja kwanza hii. Lakini sehemu zingine anasema kwamba wakati baba yake alipokuwa kwa hospitali na ni daktari alisurdose. Wakati alimpiga sindano alisurdose ile dozi ya kumtibu baba yake ikamuua. Tunasikia? Ndio maana Branham anaongezeka ongezeka, anapa anasema sasa wewe ukisheti kwamba baba yake alikufa akiwa mlevi, ina maana alienda kuzimu. Sawa? Ora anasema kwamba baba yake hakupotea. Alienda kiwango cha 6. Tutazisoma zote. Tunasikia? Baba yake Abrahamu alienda kiwango cha 6, hakwenda kuzimu. Ndio maana inatakiwa kusoma nabii sana ili uelewe panse yenye alikuwa anakusudia kusema hivi. Ina maana maisha ya baba yake aliyokuwa nayo kipindi kile kabla hajamuona Kristo alikuwa ni mlevi. Mlevi wa kupindukia. Na ndio kilisababisha yeye kupata kifo cha haraka. Lakini haijapokuwa alipata hicho kifo cha haraka, lakini Mungu kwa neema alikuwa ashamuokoa. Lakini kilichosababisha akufe ni hiyo kupenda kunywa pombe. Lakini baadaye tena alipokuwa hospitali, yule daktari akasurdose, ali overdose. Ndio maana baba yake Abrahamu alikufa. Sawa? Generalement, hatuyafika kwenye nataka niseme. Generalement, eti mara nyingi au kwa ujumla, une fois devenu vieux, hii ukoo wa Branham kuanzia kwa baba na kwa mama, au wazee wake wote, aba ba ochu wake wote aba, wakati walipofikisha hii miaka hii, mara tu walipofikisha huu uzee wa hii miaka, walikuwa na kuwa na ile hali ya kutetemeka. Tushaiona? Ya kutetemeka tetemeka hivi ya uzee, paralysie. Sikie. Une fois devenu vieux, ils attrapent la paralysie tremblante. Une fois devenu vieux. Sikie. Ça, c'est simplement la nature de Branham. Hiyo ni maumbile ya uko. Unasikia? Yaani Yaani bibi yake alipofikisha hii miaka kwa mzee wangu anakuwa eh? Nasikia vizuri? Ile ni maumbile, inatoka kwa huyu inakuja kwa huyu, inatoka kwa huyu inatoka kwa inakuja kwa huyu, inahama. Unasikia?
Amen.
Maumbi.
Maumbile.
Ils attrapent, une fois devenus vieux, ils attrapent la paralysie tremblante, une fois devenus vieux. Ça, c'est simplement la nature de Branham. Comme c'était la nature pour les Isaac. Uko nasikia? Kama ilivyokuwa ukoo wa nani? Wa Isaka.
Isaka.
Isaka wa Mubibilia. Na wenyewe walikuwa wa nani?
Kipofu.
C'était la nature pour les Isaac de devenir aveugle et Jacob devint aveugle et tous les autres comme ça. C'est simplement la nature de notre famille.
Amen.
Tunasikia? Yakobo naye wakati alikuwa ashakuwa mzee akawa kipofu. Tunasikia? Isaka hakuwa kipofu? Si Yakobo ndo alienda mdanganya? Akamguzaguza huku manyoya eti ni Esau, kumbe ni Yakobo. Sauti ya Yakobo, manyoya ya Esau. Tunasikia vizuri? Manyoya ya Esau. Aoni tena Isaka. Tunasikia vizuri? Nabii anasema na ndivyo ilivyo kwa familia yake. Mara wanapofikisha hii miaka wanakuwa na haya magonjwa ya kutetemeka, paralezi, magonjwa ya kutetemeka hivi. Sawa sawa na wengine wanapofikisha uzeeni, miaka ya uzee, wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa vipofu. Tunasikia vizuri? Na mimi niko na kipara. Na mimi niko na babu zangu ambao wako na kipara. Iko na tire. Tunasikia? Mimi baba yangu hakukuwa na kipara. Baba yangu hakukuwa na kipara. Lakini ukiangalia kwa babu zangu wana kipara. Unasikia? Nabii anasema hiyo tu ni nini? Ni ukoo. Toka hapo. Kaku. Takuchapa. Pepo wewe. Unasikia? Nabii anasema ça c'est simplement la nature de notre famille. Hiyo ni maumbile ya familia yetu, ni maumbile ya ukoo wetu. Na Bwana bariki hayo machache. Mungu akipenda tunaimaliza kesho, kitupa nafasi. Simama.